Nafuatiliwa sana, kwa hiyo waliniita kwanza kunielekeza jinsi gani naweza nikawa natumia mitandao na mitandao niitumie ni good way, nisitumie mitandao kwenye njia yote mbaya. Lakini pia waliniita kunipongeza kwa vile ninavyovifanya vizuri. Yes, kitu kama hicho.
Okay, so kwa vitu pengine maudhui umesema ambayo pengine hayakuwa mazuri, ni yapi ambayo walikwambia kwamba sio mazuri, maudhui hayo usiyafanye?
Speaking ya maugomvi ugomvi hapa nyuma yote wameongelea. Kwa sisi kuna watu wanatuangalia, kwa hiyo mtu unavyokuwa kama mtu unaweza kuingia live yako kwa dakika moja ukawa umepata watu zaidi ya 6,000 wanakaa na kusikiliza. Mimi tunatakiwa uongee vitu ambavyo vitawajenga na si kuwabomoa. Yes.
Okay, kwenye comment section pale wakati posta yako imepandishwa pale nikaona kuna baadhi wakawa wanasema yawezekana pengine mavazi yako yale, unajua wewe ni stylish, pengine na yenyewe yalikuwepo kwenye mada hiyo.
Hapana, hawakuongelea huko kabisa, hawakuongelea, hawakugusa kwenye biashara zangu, hawakugusa kwenye how ninavyovaa, lakini wao waliongelea in a way ya vitu tunavyokuwa tuna sasa kwenye maugomvi, kuingia kugombana, kutupiana maneno huyu na huyu, hivyo sio vitu vizuri na havitakiwi sisi watu tunaofuatiliwa kuwa tunavifanya.
Kwa maana rasmi sasa ANKO T, wale wote ambao wamekuwa wakicharuana nao mitandaoni, unafunga mjadala nao.
Kuna a way nitakuwa nimeelekezwa njia nzuri ya kudili nao.
Shusha mic kidogo, shusha mic.
Hauwezi kumwacha mtu yote anaye, yani mimi binafsi yangu siwezi kumwachaga mtu ambaye the way unavyokuja ndivyo ninavyokupokea. And mimi najitengeneza kuheshimika, yani no matter what natakiwa unipe heshima. Kwa hiyo pale utakapoonyesha dalili ya kunivunjia heshima, nitakuvunjia heshima. Sasa hapo kwenye kuvunjia heshima ndio inabidi tutafute way ya kueleweshana vizuri.
Moja ya vitu vingine ambavyo tuliviona watu wengi wakaanza kujiuliza sasa ujumbe wa Mheshimiwa Waziri Gwajima, pengine ulivyouona wewe, mimi nilishtuka of course, kwa kuwa ulivyouona hasa uliwasiliana naye na alikwambia nini hasa baada ya kusoma ule ujumbe wewe pia ulivyoiona?
Mimi kwanza ule ujumbe nilichelewa kuona. Niliamka nikakuta DM imetumwa na watu wengi, mama kapiga huyu. Kwa hiyo sikushtuka kwa sababu aliyokuwa ameniita ni Mheshimiwa Waziri, lakini pia niliitwa na Baraza la Sanaa Tanzania. Mimi si hawa Baraza la Sanaa Tanzania ni baraza linalodili na shughuli zote za kisanii Tanzania, na huku ndani sikuwa na expect labda nitaenda nikakuta Mfilipino au Mjerumani, ni wa Tanzania.
Ya kweli.
Kwa hiyo nilichokuwa tu mimi najipanga kwa watakachoniuliza nilikuwa willing kuwajibu.
Yeah.
Yes, kwa hiyo sikushtuka.
Na pengine hasa tunaamini baada ya kusoma kile, na wewe pia kuna majibu yako ambayo ulikuwa nayo hasa, pengine ulitambua ni wapi ambapo umekosea ama ni nini ambacho ulikuwa na ukitambua ukaona niko against labda katika hichi.
Wao walivyoelezea kwenye issue nzima ya hapa nyuma tulikuwa tunapitia mahekaheka mengi.
Yeah.
Yes, waliongelea kwenye njia hiyo. Kama naweza nikaingia labda live ya TikTok au nikaingia live Instagram in a 1 minute nikapata watu 6,000, means ninachotakiwa ninachokiongea kwenye hizo live kiwe kina tija na taifa, lakini pia kiwe kina tija na mtu ambaye anatamani the end of the day aje kuwa kama mimi.
Yeah.
Ndio walibase sana hapo.
Unaamini katika hili kuna mkono wa mtu, kwa sababu labda ANKO T ni mfanyabiashara ambaye anafanya vizuri, inawezekana labda kuna watu ambao pia wanafanya nao biashara ni kompetita wako. Umeona sasa kwenye ile bongo yetu mzunguke ANKO T kwanza aitwe huko na mambo mengine ajielezee kwanza, apunguze moto. Pengine kuna hilo nahisi labda.
Lakini pia kujazia hapo, wapo watu ambao wamekuwa wakimtagi sana Waziri Gwajima kwamba waziri bwana ANKO T, ANKO T. Unahisi watu pia wanaweza wakawa wanatumika labda kushawishiwa wakusukume huko kwenye uongozi na watu wa serikali?
Sidhani, ila pia na hata watu wanaokuwa wanataka, unajua kama watu wanavyokuwa wanamtagi Gwajima wanavyonionaga mimi sana sana nikiwa nimevaa nywele. Ngoja leo niweke hii clear. Mimi nauza nywele na nimeanza kuuza nywele, mimi sijaanzia kuuza nywele Tanzania. Kwa nini niliamua kuvaa nywele zangu mimi mwenyewe? Kwanza nilikuwa na ukitumia, nilikuwa nikihisi nikimtumia mtu hatoweza kufanya kama mimi ninachokifanya, lakini pia kutokana na safiri safiri nchi nyingi sitokuwa na uwezo wa kuwa nambeba modo au nawabeba mamodo kusafiri nao ba nchi hizo, kwa sababu most of time nasafiri zaidi ya nchi 8 nikiwa nasafiri, nikiwa naenda kupata mzigo. Kwa hiyo ule muda nitengeneze nywele, mimi nategemea nywele ni post labda let's say nipo Philippines, ili ni post nipokee order nikirudi Tanzania niuze. Siwezi tena kumsubiria nije nisubirie tena nibebe mzigo nisionyeshe, nije hapa nitafute mtu nishuti, muda unazidi kwenda. Alafu na kitu kingine, watu sisi ukishakuwa unajulikana, mimi si expect chochote kizuri kutoka kwa watu nisiowajua. Sijui unanielewa? Kwa wewe unapokuwa unajulikana, kuna mtu anayekupenda, kuna mtu anayekuchukia. Kwa hiyo most of them wanaomtagigi Mheshimiwa Waziri kumtengenezea picha Labda kama mimi ni mtu mbaya, na ndio maana Mheshimiwa Waziri alisema aliingia kwenye peji yangu anachoona na promo biashara zangu, lakini pia naishi maisha yangu. So mtu anapokuja kucomment chochote, siwezi mimi kuwa nafuatilizia au nisema niumize kichwa, yani kanikomentia hivi nitakuwa naumiza, nitakuwa napoteza, kwa sababu nina vitu vingi sana on my plate. Na own zaidi ya kampuni tatu, na wafanyakazi zaidi ya 40 sasa hivi naongelea, na wafanyakazi mpaka nje ya Tanzania. So nina vitu vingi sana vya kufocus kuliko kuanza kufuatilizia comment ya huyu ni comment ya hiki, huyu ka comment, kwa sababu sitaweza kuwafurahisha wote. Naweza sasa hivi nikavaa kanzu akaja mtu mwingine akacomment why nimevaa kanzu ya rangi hii. Sijui unaelewa. Kwa ndio hivyo.
Okay, speaking kwenye biashara yako pia, hapa katikati kulitokea mtafaruku ambapo Nifa na wewe mlikuwa mkijibizana, na moja kati ya hoja ambazo ulizungumza ni kwamba lip balm zako mpaka zinabaki weupe ndani. Swali la kwanza ni kweli lip balm zako sio vile sawa kama unavyozipromote, na yeye ulitegemea kuja kusema kitu kama hiko, na unafikiri kwa nini amesema hivyo?
Kwanza ni sio sawa na sio uongo. I mean sio ukweli. Lakini pia kwenye speaking of watu wanaofuatilizia vitu perfect na classic, mimi huwezi kuniacha. Kwa sababu mimi ndio mwanzilishi, mimi ndio muasisi mwanzilishi wa kwanza kuleta nywele classic Tanzania. Kwa always mimi vitu vyangu natumia hela nyingi, lakini pia natumia muda, alafu pia naenda, I mean naenda napenda kufanya vitu vilivyokuwa sahihi, maybe hata kumliko. Si umeelewa? Na hiyo yeye analijua. Yaani mimi sifanyagi tu kwa sababu nifanye, ila nafanya kitu ambacho nahakikisha kitakuwa kina tija. Kwa hiyo kwenye brandi zangu, yule alichokuwa anahofia alikuwa ananihofiaga. Always anahofiaga kwa sababu anajua mimi nilivyo na anajua nini na. So na binadamu anavyo, kama iPhone juzi kipindi wanazindua, uliona kuna comments zilisema iPhone ni hivi, iPhone ni vile. Hiyo ni kama competition kwenye biashara, which wewe unapofungua biashara siwezi mimi nauza kitu kama hicho, au labda nina ndoto ya kuja kufanya kitu kama, siwezi nikasikia cha kwako. Kwa hiyo mimi tu ninacho watu mimi damu yangu ime sold out in a week, which haijawahi kutokea. Mimi nime launch ile product, nime launch mtandaoni, lakini pia ikapata mawakala zaidi ya watu 200 in a minute. So ni kitu kikubwa. Kwa hiyo nikitaka hapa tena kuja kujibu hizo expectations za watu, inafanya hivi, inafanya hivi. Mimi kipindi naileta sokoni, sasa hivi ningekuwa nishakuwa na malalamiko hayo. Means, na pia unapokea malalamiko yote kwenye brand yako si mbaya kuyachukua, kwa sababu sisi hatutengenezi. Vile vitu tunavichukua, tunavipeleka, tunalipa makampuni makubwa China. China wanatuzalishia, wanavituzalishia. Mteja anapokuja kukitumia, kuna mambo mawili, kuna yupo kinayompenda, lakini yupo asokipenda. Tunafanyaje kujenga? Ndio hapo sasa, kama kuna baadhi ya